Nimekaa siku mbili nikaona kaeka status, kampost dem mwingine kaandika my wife. Basi.
Na ulivyoona amemposti mtu mwingine alafu akaandika mke wangu, ukasemaje?
Yaani mimi pale sikusema chochote zaidi ya kublock.
Hali gani ambayo ishawahi kutokea kwenye ulimwengu wa mapenzi ambao unasema hiki kitu ndio kiliniumiza zaidi toka nianze penda, pengine hujawahi kusahau?
Maumivu niliyopita ndo hayo ambao huyo mtu ndo alinicheat huyo kaka, na mimi nilikuwa sina, yaani nikisha date na date tu na mtu mmoja. Kwa hiyo ni kwamba yani aliniumiza kiasi kwamba yani nikakaa kama tuseme kama mwaka sikutaka tena kuwa na mahusiano yoyote.
Ina maana ulikuwa umempenda zaidi akakukataa, yani kiufupi.
Eh.
Maumivu ile kukataliwa amesha kuhisi tena toka kipindi hicho hadi leo, au kuna mtu ambaye pengine ushawahi kuwa naye akakuzingua kama hivyo?
Na mimi nikishachitiwaga inakuwaga ni ngumu sana kuingia kwenye mahusiano mengine.
Ukisha break mahusiano moja huwa unachukua muda gani kuingia kwenye mahusiano mengine?
Nachukua mwaka.
Mwaka kabisa?
Eh. Eh, mwaka natulia, nafanya mazoezi, naendelea na maisha yangu.
Wewe kama mtu wa kike, kuna muda hisia za kike huwa zinakuja, huwa unazicontrol vipi wakati upo kwenye likizo ya mahusiano?
Kuna mazoezi ya kufanya.
Ni gani yale?
Eh, nafanya mazoezi.
Ni yapi yale mazoezi gani yale?
Mazoezi jamani, hata kukimbia mazoezi. Eh.
Hujawahi hisi kama hisia zinakuzidi ukaenda ukamtafuta mtu wa kuzituliza?
Hapana, sijawahi na siwezi. Sijawahi na siwezi.
Kweli?
Eh.
Bado unakumbuka mtu ambaye pengine aliwahi kukutoa bikira?
Hapana.
Unamkumbuke?
Hapana.
Hata sura
Simkumbuki.
kabisa?
Simkumbuki.
Hebu swali vizuri, ni swali. Bado unamkumbuka mtu aliyewahi kukutoa bikira?
Hapana, simkumbuki.
Hata uso, sura, yani hata kwenye akili ni mtu fulani humkumbuke?
Ujue ile pain ambayo unaisikia unaipata pale sio rahisi kumkumbuka mtu. Yaani sio rahisi. Yaani kama tu, yaani ni kama umeumizwa, yaani umechitiwa na mtu ambaye unampenda sana. Halafu uje umkumbuke. Hiyo inakuwa ngumu.
Kwani mtu ambaye aliyekutoa bikira mkiachana mnaachana vibaya? Au kutoa bikira ni makosa ambao mtu ukimfikiria unamchukia zaidi ama vipi?
Inategemea na yule mtu kwenye kutoa, yaani kwenye kutoa bikira ilikuwa kuwaje. Je, alikuforce au yaani ilikuwaje? Yaani wewe ulienda pale ulikuwa huna mood au mwenyewe yaani hukujipanga kwa kila kitu.
Kiufupi sijawahi kumwona mtu ambaye amesema nilijipanga nilivyoenda kutolewa bikira.
Hawapo. Kwa mtu ambaye anajua kabisa mimi ni bikira lakini anaenda ghetto. Anaenda kufanya nini? Hapo unakuwa umejipanga maana umepeleka mwenyewe. Eh, lakini sasa kwa upande wangu mimi sijapeleka mwenyewe. Yaani ni kwamba mtu anajua kabisa huyu anapanga plani, huyu ni mwingile vipi. Unafika, unakaa, mna make story. Baada ya muda unaona mtu ka change. Vipi hapa unakuta mtu mwenyewe kakuzidi nguvu, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo inabidi tu
Uachie.
inabidi tu utulie.
Hivi ni sawa mtu anaweza akamforce mtu kwenye penzi, sio kwamba wewe mwenyewe tu umeamua kusurrender.
Wapo kaka ambao wanaforce. Kwa sababu mkaka hii mikono akiishika akikutanisha hivi na hii miguu tena uwezi, yani uwezi kwanza kubana miguu, huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya chochote, yani kwamba unatulia.
Mtu hawezi akakuforce yani mpo tu wawili akose huo umelizia mwenyewe. Kama hutaki mtu hawezi akakuingilia.
Anakuforce tena, wakaka akijua una bikira anakuforce kwa sababu anajua ukitoka pale lazima utaenda kutolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima aforce yeye atoe yeye. Haiwezi kuachia.
Na hiyo purukushani inakuwa vipi sasa hapo wakati mwenyewe kwanza? Yani sio kwamba ndio akiingia ni moja kwa moja, lazima kuwe na process. Inakuwa vipi hapo yani hadi na wewe uje ukubali kabisa itoke muda huo?
Ndio kama nilivyokuambia mwanzo, nyie mna nguvu. Unajua kwenye ile situation wakaka wanakuwa na nguvu sana.
Okay.
Kwa hiyo yaani akisha kushika mikono huwezi kufanya chochote. Yaani ile kusema utasema sitaki sitaki, lakini mwisho wa siku lazima tu kile kitu kitatokea.
Wengine mpaka wanakuwa na vidonge hivi vya usingizi au dawa. Unafika pale unakuta kashaandaa kama ni soda, kwanza anakuuliza kabisa unatumia kilevi au unatumia nini? Ukisema tu unatumia kilevi au kama unatumia soda, anakuandalia, ukifika na unakuta kabisa ishafunguliwa. Kama ni waini, unamkuta naye anakunywa kidogo, kwa hiyo utajua hiyo kafungua sikajiwekea na kakuwekea. Kwa hiyo akishajua ni mwoga mwoga, kwanza unamsumbua sumbua, kwa hiyo lazima atachukua kidonge kile ataweka kwenye ile nani, utakunywa. Ukishakunywa pale utatulia. Unaweza ukaa na hela lakini ukawa yani una yani sijui niseme yani sijui ni una watu wengi, yani unakuwa una wanaume wengi. Hela na mapenzi ni vitu viwili tofauti.
Unaweza kuwa na hela na bado ukawa na wanawake, bado ukawa na wanaume wengi.
Eh,
Sio kwamba mnafuata wanaume kwa sababu ya umaskini hamna hela.
hapana. Wadada wengi sasa hivi nao wanajitahidi wanafanya kazi. Kwa hiyo sidhani kama
Sisi tumekaririshwa kwamba mwanamke akiwa na wanaume wengi basi anadanga, anatafuta hela, huyu akumspoil hivi, huyu hivi hivi hivi. Je, ina maana mtu akiwa na hela hawezi kawa tena na wanaume wengi? Wewe unaona tofauti? Why hapo?
yani mtu akiwa na hela hawezi kuwa na wanaume wengi.
Yeah,
Hapana.
ni roho ya mtu.
Eh.
Na ni sahihi kabisa kwa mwanamke kumfesi mwanaume kwamba nakupenda.
Kwanza nitafikiria huyu mtu atanichukulia vipi. Haya, na nikikufuata nikikwambia nakupenda, afu mwisho wa siku ukaniambia mimi na demu wangu.
Kwa
Wewe unategemea na mimi nitajisikiaje?
asilimia kubwa wanaume walio
Ah ah, kweli.
asilimia kubwa wanaume waliowahi kukataa ni asilimia 30 kwa 70.
Ah, mimi sio asilimia 30. Yaani ni asilimia kama 88.
Kweli wanakataa.
Eh, wakaka nao sasa hivi wanaringa. Kwanza ukimfuata mkaka ukimtongoza kwanza yani sijui anakuonaje.
Ah.
Yaani anaona, yaani ataenda atamhadisia rafiki yake atamwambia ni yule demu yule sijui yaani sijui vipi.
Kwa hiyo upo razi ufe na hisia zako kisa uoga tu wa kumfesi mtu.
Hai, mi siwezi bora. Mi siwezi nikamface mwanaume nikamwambia nampenda. Hapana. Yaani kwa mfano tu ukute mwanaume unafanya naye kazi labda ofisi moja. Ukamwambia, bana John mimi nataka kukupenda. John akwambia unajua bana mimi na demu wangu kwa hiyo mimi siwezi. Weka vipi labda yaani tuishi kama mchepuko. Na huwezi kukubali kwa sababu wewe unampenda John, unataka uwe na John tu. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. John akishakataa kazi tena unaona tena chungu. Maana ukuta labda umepangwa na John labda section moja, sehemu moja.
Yeah.
Huwezi, yaani siku nyingine unakuwa una doji kazini uendi. Ukutana na John anapita hapo anapita kule, hutaki hata kumuona.
I say, kuna mtu alisema sasa hivi tunafaidi wote, hakuna cha kusema mimi mwanaume nimemfuata naye nikafaidi mwenyewe. Mnakuwa mmefaidi wote kwa sababu wote mnapata raha sawa sawa. Ni sahihi?
Yaani kama tunafaidi wote ndo nini, yeye ndo asinihudumie, asinipe hela.
Yaani mfano nimemkomoa nishapita pale kwamba sasa hivi tena hatukomoani. Yaani cause kuna mtoto kinaye ambaye anaweza kafikiria kusema ah, nimemwona Hasani nikamfili Hasani.